Upinzani Kenya wafutilia mbali maandamano baada ya wito wa Rais William Ruto. Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga ametangaza kufutilia mbali maandamano ya kuipinga serikali kuanzia kesho, ambaye ni leo Jumatatu, ili kutoa fursa kwa mazungumzo ya upande wa serikali. Amesema muungano wa Azimio uko tayari kwa mazungumzo kuhusu masuala walioibua endapo serikali iko tayari kufanya majadiliano. Baadhi ya mambo muhimu kutoka kwa hotuba ya Bwana Raila Odinga ni: wana haki ya kufanya maandamano ikiwa hakuna jibu. Watarejelea maandamano baada ya wiki moja. Wanasisitiza kwamba maandamano ni haki ya kimsingi iliyoainishwa katika katiba ya Kenya. Azimio kukumbatia mazungumzo na kushiriki timu ya Dr. Ruto kwa suluhu la amani kwa matatizo yanayokumba nchi. Azimio inataka makamishna wanne Cherera 4 warejeshwe kazini. Azimio iko tayari kwa mchakato wa mazungumzo kuanzia leo. Kushughulikia gharama ya juu ya maisha ni sharti mojawapo linaloweza kuondolewa kwenye orodha ya matakwa yao. Serikali inapaswa kurudi kwenye mpango wa kuruzuku uliotumiwa na serikali ya zamani. Awali Rais William Ruto aliutaka upinzani kufutilia mbali maandamano hayo. Rais wa Kenya William Ruto alimtaka kiongozi wa upinzani Raila Odinga kusitisha maandamano ya leo na kukubaliana na mojawapo ya matakwa ya Bwana Odinga, ushirikiano wa pande mbili bungeni kuhusu kuundwa kwa tume mpya ya uchaguzi IEBC. Nafasi zote 7 za tume huru ya uchaguzi na mipaka ziko wazi. Bwana Odinga amepinga jambo la sasa la uteuzi. Lakini rais amependekeza kuwa hatamshirikisha Raila kuhusu matakwa yake mengine, ikiwa ni pamoja na gharama ya juu ya maisha na uhalali wa urais wake. Tume ya uchaguzi Kenya ilimtangaza Ruto kwa ushindi mwaka jana na mahakama juu zaidi ikakubali ushindi wake. Bwana Odinga anasisitiza kuwa alishinda uchaguzi huo. Siku ya Jumamosi alichapisha matakwa yake mbadala kupitia tovuti huru na anadai kufungiwa na sera za uchaguzi wa rais ili kuthibitisha ni matokeo gani ni sahihi. Takribani Wakenya watatu, miongoni mwao afisa mmoja wa polisi, wameuawa tangu maandamano ya kwanza tarehe 20 Machi. Ukiendelea kupata update mbalimbali kutoka Bongo5, jina langu ni Ali J.